Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akiwa mgeni rasmi kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika Baraza la Maulidi Kitaifa lililofanyika mjini Geita, amesema serikali iko macho kuhakikisha inadhibiti vitendo viovu vinavyoendelea kufanyika hapa nchini. Majaliwa amewahakikishia Watanzania kuwa serikali iko macho katika kupinga vitendo hivyo, ikiwemo kupoteza haki ya mtu kuishi, huku akisema suala la ulinzi na usalama kwa nchi yetu ni suala la kila Mtanzania. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mjini Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Nataka niwahakikishie Watanzania, serikali katika hii iko macho, lakini serikali ni nani? Ni sisi. Nikitamka serikali, sikia kuwa unaguswa kwamba wewe ndio serikali. Serikali ni sisi wenyewe. Kwa tuna umuhimu wa kuwa macho kwenye matendo haya maovu yanayokwenda kusambaratisha jamii yetu, yanayokwenda kuleta hofu miongoni mwa jamii, yanayokwenda kupoteza haki ya kuishi ya Watanzania wenzetu. Wote mnajua maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu, kwamba wakati wote lazima tulilinde taifa hili usiku na mchana. Nataka niwaambie suala la ulinzi na usalama wa nchi yetu ni letu sote wa Tanzania, tukishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Sisi tuna nafasi ya kuhisi palipo na mashaka, kugundua mipango ovu inayopangwa, lakini na matendo ya hovyo yanayofanyika kwenye maeneo yetu. Sisi tuna nafasi ya kwanza. Hebu chukua mji wa Geita, kituo cha polisi kiko wapi? Kiko huko. Kila askari wangapi? Wako 20 tu. Wanalinda kwenye eneo gani? Huku limeenda mpaka karibu unafika huku, linaenda karibu na karibia na Mbogwe huko, huku linakwenda mpaka miji huko Mwanza. Polisi wako 20 tu wako hapa. Kama tutajielekeza kuacha peke yao kwamba wao wana nafasi ya kuja kukagua mpaka huku mtaani, taifa hili halitakuwa salama. Ni muhimu na sisi tukabeba jukumu letu kuhakikisha kwamba ulinzi kwenye taifa hili unaendelea kushamiri, na ndivyo tulivyofanya toka taifa hili lilipopata uhuru wake mpaka leo hii. Watanzania tumekuwa sehemu ya usalama wa taifa hili. Tuendelee na jukumu hilo la kulilinda taifa letu. Kila mmoja awe mlinzi. Pale ambapo unaona kuna mashaka, toa taarifa. Vyombo vya ulinzi vina miongozo yao katika kusimamia sheria, kanuni na taratibu za majeshi yao ili kuimarisha ulinzi, lakini wao peke yao hawezi kumudu kulinda taifa hili peke yao. Na hili nataka niwaambie kwamba serikali itaendelea kuendelea kuhamasisha Watanzania tuweze kulilinda taifa letu katika kuifanya nchi hii iendelee kuwa imara, imara kwa kutambua viashiria palipo na mashaka, lakini matukio yote yanayovunja amani na utulivu kwa raia na mali zao, tutaendelea kutekeleza jukumu hili. Mheshimiwa Rais hivi karibuni alitoa karipio juu ya haya ambayo Mufti leo ameeleza, maovu, mauaji, utekaji, yaani matukio ambayo tumekuwa tunayaona yanatokea tokea kila kipindi fulani kinapokuja. Kwa nini? Lazima tujiulize, kwa nini matukio haya yanajitokeza kila kipindi fulani fulani, na hasa yanapokaribia karibia chaguzi ndio haya yanajitokeza. Kwa nini? Nani anafanya? Najua ni rahisi kusema polisi, ni rahisi kusema polisi peke yao. Ila hapana, ni muhimu tukatafakari ni kwa nini wakati huu na ni nani anafanya haya.
Mwaka 2021 22 mwanzoni, Mheshimiwa Rais alimwagiza Waziri Mkuu kuunda tume chunguza tatizo moja la kule Mtwara. Tume iliundwa. Najua kwamba tulikuwa kuchunguza chombo cha ulinzi na usalama. Tume ilifanya kazi yake na tume ilikabidhi ripoti kwa Amiri Jeshi Mkuu, na Amiri Jeshi Mkuu alichukua hatua. Hatua ile, moja kati ya hatua ni Tume ya Haki Jinai iliyopita Tanzania nzima kupata maoni ya wananchi, kwa sababu tume ile haikwenda kuangalia tu ya mauaji ya yule mtu aliyofariki, lakini pia angalia na mfumo. Kwa nini kila anapofikia uchaguzi baki toka awamu ya tatu, ya nne, ya tano, haya mambo yanatokea. Kwa hiyo tume ile ilikwenda kuangalia zaidi na mifumo, na mfumo ukabaini kwamba iko haja ya kuunda tume ya haki jinai. Na Mheshimiwa Rais aliunda tume ya haki jinai. Tume ya haki jinai ambayo imepita nchi nzima ni matokeo ya tume aliyokuwa ameiunda Waziri Mkuu kwa maagizo yake. Nataka niwahakikishie Watanzania, hakuna maelekezo ya rais ambayo yatadharauliwa katika kutekeleza, yatafanyiwa kazi. Watanzania, endeleeni kuiamini serikali yenu kwamba serikali na vyombo vyake tuko macho na tuko imara. Endeleeni kuchapa kazi, lakini endeleeni kuwa walinzi nambari moja kutoka kwenye jamii mlimo. Taifa hili litaendelea kushamiri kuwa salama. Na haya yamejengewa misingi na baba wa taifa bara la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kule Zanzibar na hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Yamejengwa haya. Na kwa sababu taifa hili mpaka leo ni salama, lakini wako wachokozi wanaochokoza taifa hili. Hatutafumba macho, tutafumbua macho mbele yao na hatua kali zitachukuliwa. Endeleeni kuiamini serikali yenu, endeleeni kumwamini rais wetu, endeleeni kutuamini wasaidizi wake. Tutasimamia maelekezo, kanuni na sheria za nchi kuhakikisha kwamba nchi inabaki kuwa salama. Mheshimiwa Mufti, niliona hili nilizungumze kwa lugha hii ili Watanzania waelewe dhamira ya serikali yetu, lakini na namna tunavyofanya kazi. Mkuu wa mkoa yuko hapa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama, wakuu wa wilaya wako hapa, wenye viti wa kamati ya ulinzi wa usalama na vyombo vyenyewe viko hapa vya ulinzi wa usalama kwenye taifa hili. Haya ni maelekezo ya namna ya kulinda taifa hili. Kwa pamoja na jitihada hizi za serikali ambazo zinaendelea kudhibiti vitendo viovu vinavyofanywa na watu wachache, nitumie fursa hii pia kuwasihi wananchi wote, tunapoona viashiria uvunjifu wa amani katika maeneo yetu, muwe mstari wa mbele katika kutoa taarifa. Tunahitaji watu wawe huru katika kutekeleza mambo yao. Tunahitaji kuona ushirikiano miongoni mwa wananchi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha kwamba haya haitokei.